Bwana Yesu asifiwe. Shalom, shalom. Kwa majina naitwa Happiness Kweka. Nampenda Yesu na Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Naamini nawe unanifuatilia umeokoka na tuna safari ya kwenda mbinguni pamoja. Nadhani wengi watakuwa wanajiuliza ninasali wapi, dhehebu gani? Nasali Dayosisi ya Mashariki na Pwani, Kanisa la Kiinjili la Kilutheri, usharika ule wa Buguruni. Niko chini ya mchungaji Prosper Meli na nimeolewa, ni mke wa mume mmoja. Kabla hatujaendelea mbali sana, na tumshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya uaminifu wako. Ninalibariki na kulitukuza jina lako kwa ajili ya uaminifu na zawadi ya kuwa hai tena ambao umetukirimia siku ya leo, ikiwa ni siku ya 11 toka 2025 ilipoanza. Asante kwa ajili ya uaminifu wako kwetu. Asante kwa ajili ya upendo. Tunakuja mbele zako Bwana tukiomba toba na rehema pale tulipokosea katika kuwaza, kunena na hata kutenda, pale tulipoenenda kwa akili zetu tukaona tuko sawa. Tunaomba utusamee, tunaomba uturehemu, tunaomba ututakase, na ile damu yako ya thamani iliyomwagika pale msalabani ikapate kutusamee na kutusafisha kabisa. Hata tunapokwenda kusikia somo hili, Roho Mtakatifu kapate kutufundisha mwenyewe. Nami ninasogea mbele zako kwa unyenyekevu mkuu na kushuka sana, nikiomba neema yako na ukuu wako kapate kunifunika, na zaidi Roho Mtakatifu kapate kutufundisha mwenyewe. Kila mahali Roho Mtakatifu tunapokusikia tukapate kusikia sawa na mapenzi yako. Macho na masikio yetu yatiwe nuru yako tunapokwenda kusikia neno lako kwa utukufu wa jina lako, tunaomba tukiamini, amen. Karibu tushie pamoja tunapoingia kwenye somo ambalo Mungu ametupa kujifunza linalosema kijana kufanikiwa na nini afanye ili afanikiwe 2025. Kijana kufanikiwa na nini afanye ili afanikiwe 2025. Karibu tusikilize kwa pamoja na tujifunze kile ambacho Mungu ameruhusu siku ya leo, ikiwa ni siku ya 11 katika mwaka 2025. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ili kufanikiwa ni lazima uishi maono ya kile unachokitaka. Ili kufanikiwa ni lazima uishi maono ya kile unachokitaka. Chochote ambacho unasikia amani kukifanya, Mungu akakupa kukifanya, ni lazima kifanikiwe kwa namna yoyote ile. Haijalishi ni kwa tamaduni, haijalishi ni kwa vita, haijalishi ni kwa namna gani, lakini chochote ambacho Mungu amekupa kufanikiwa ni lazima ufanikiwe. 2025, ili ufanikiwe hivyo vitu ni lazima kwanza uviishi, ni lazima utembee kwenye hayo maono, ni lazima ukae kwenye tabia ya hayo maono. 2025, unataka kuwa mke, unataka kuwa mume wa fulani, ni lazima utembee kama mke, utembee kama mume. Ni lazima uendelee kwenye makusudi ya namna hiyo. Sio kwamba unataka kuwa mume, unataka kuwa mke, lakini huna tabia na sifa za kuwa mume, huna tabia na sifa za kuwa mke. Ni nini ufanye ili utembee kwenye hilo kusudi? Ni lazima utembee kwenye mipango ambayo Mungu amekupa amani kutembea nayo. Ni lazima kama unataka kufungua kampuni, kama unataka kufungua kitu chochote, labda unataka kusimamia miradi, labda unataka kujenga kiwanda, ni lazima utembee kwenye hayo maono. Huwezi kusema unataka kufanya hivyo vitu wakati uko kinyume na kusudi la namna hiyo. Vitu ambavyo vinaweza vikakuondoa kwenye hilo kusudi na ili usifanikiwe kwenye hivyo vitu, tuone tabia chache ambazo zinaweza zikakuondoa kwenye hilo kusudi. Tuone tabia chache ambazo zinaweza zikakuondoa kwenye hayo mafanikio, zikakuondoa kwenye hayo maono, zikakuondoa kwenye future ambao wewe unataka kufikia. Kitu cha kwanza ambacho kinaweza kikakuondoa ni kuwa na marafiki wasiokuwa na malengo ambao unataka kufikia wewe. Kama Mungu ameruhusu amani ya kufanya kitu, ni lazima atakupa na marafiki. Hivyo vitu ambavyo marafiki ambao watakuwepo, ambao watasababisha wewe usifikie kwenye maono yako, ni kuepukana nao. Kuna wengine wanakuwa ni walevi, Tabia ya ulevi, zinaa na anasa za namna hiyo zinakuondoa kwenye kusudi na kwenye mpango wa kufikia maono ya 2025 ambayo ulitarajia kuyafika. Yamkini imefika mahali ulitaka ujenge nyumba. Tabia ulizo nazo na marafiki ulio nao hawana hata mpango wa kujenga nyumba. Unataka kufungua kampuni, marafiki unaozunguka nao ni walevi, marafiki unaozunguka nao ni roho ya zinaa imejaa ndani yao. Marafiki unaozunguka nao hawana hata mpango wa kufanya kitu ambacho unataka kukifanya. Vyote hivyo vinaua maono ya kufanikiwa kwenye lengo ambalo Mungu ametaka ufanikiwe 2025. Kitu kingine ambacho kinaweza kikakuondoa kwenye future ni kutumia fedha kinyume na kusudi ambalo ulitaka kufanya. Ni lazima tuwe na discipline kwenye hela kama unataka kuinuka kwa namna yoyote ile. Ukiangalia kama kujenga kampuni, ni lazima uheshimu kila hela ambayo inapita kwenye mikono yako. Haijalishi ni ndogo namna gani, haijalishi ni kubwa namna gani, ni lazima uheshimu hiyo fedha. Kwa namna hiyo hiyo, fedha ndogo ya namna hiyo hiyo inaweza kukusaidia ukasonga mbele. Fedha ya namna hiyo hiyo, kwa namna ambavyo ulivyoishika mkono mwako, unaweza ukajenga kitu kikubwa. Vile ambavyo unaona ni ndogo kwamba kesho nitapata nyingine, hiyo uliopata siku ya leo itakusaidia kusonga mbele. Pointi nyingine, tunaona kitu kingine ambacho kinaweza kukufanya ukaondoka kwenye malengo ni ile roho ya kushika kitu na kujiingiza kwenye madeni. Kila kitu unataka uwe nacho, unakopa, mara umekopa hiki, umekopa hiki. Kuna watu wengi sana ambao wamekuwa na roho ya madeni ndani yao, kwa sababu kila kitu wanatamani waweke kwenye maisha yao, na vyote hivyo vinaingizia hasara ambayo wanashindwa kufanikiwa kwenye malengo yao. Ni namna gani ambavyo mtu ambavyo anajiingiza kwenye madeni ambayo hayana maana, madeni ambayo hawezi kulipa. Mfano, unaweza ukapanga nyumba ambayo hela ambayo yote unaipata ni inatosha kulipa nyumba, inatosha kulipa kodi, inatosha kwenye tukio lile lile. Hauwezi kuweka akiba, hauwezi kufanya chochote. Hivyo vyote vinaua maono ambayo Mungu amekusudia kufanya ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuone pointi nyingine ambayo inaweza kukuondoa kwenye malengo ambayo umejiwekea, ambao unataka kufanikiwa. Ni mara ngapi tumekuwa na marafiki? Ni mara ngapi tumekuwa na madeni ambayo ikafikia mahali kitu kingine ambacho kitaua au maono ni ile kukata tamaa na kile ambacho unakifanya. Haijalishi unafanya kwa namna gani, haijalishi unafanya kwa bidii ya namna gani, ikiwa tu Mungu ameruhusu ufanye, hata kama itaanza kidogo kidogo, usikate tamaa. Kukata tamaa ni adui mkubwa wa mafanikio ya mtu. Ukiwa kama kijana, uruhusiwi kukata tamaa. Biblia inasema kwamba vijana tumeandikiwa tunao nguvu. Sasa kama tunao nguvu ya kufanya hayo yote, kukata tamaa isiwepo katikati yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tuone ni nini kijana afanye ili afanikiwe 2025. Ni nini kijana afanye ili afanikiwe 2025? Kitu cha kwanza na kikubwa sana ambacho nimeweza kupata hiyo pointi ni kwamba lazima amfanye Mungu kuwa taa na nuru kwenye maisha yake. Afanye kuwa taa na nuru kwenye maisha yake. Tukiona ile Zaburi 119 mstari ule wa 105. Zaburi 119 ule mstari wa 105, neno la Mungu linasema, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Ili kijana ufanikiwe, ni lazima umfanye Mungu kuwa taa na mwanga katika njia zako. Mungu akiwa taa na mwanga kwenye njia zako, kila chochote utakachokifanya ni lazima ufanikiwe. Neno la Mungu tena linasema kwenye ile Yohana 8, tuone ile Yohana 8 mstari ule wa 12. Yohana mlango ule wa 8 mstari wa 12, neno la Mungu linasema, basi Yesu akawaambia tena, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye Hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Atakuwa na nuru ya uzima. Yoyote ambaye atamfanya Bwana na Yesu kuwa Bwana na Mwokozi kwenye maisha yake, ni lazima atafanikiwa, ni lazima ataongezeka, ni lazima atakuwa. Chochote kile atakachokifanya, maisha yake yataongezeka, uchumi wake utaongezeka. Kila anachokifanya ni lazima kitafanikiwa, kwa sababu kiko kwenye nuru, na Yesu ndiye nuru pekee. Ukiwa na namna hiyo, ukiwa unaelezea maisha yako yakiwa ni nuru, ukiwa unatembea maisha yako yakiwa ni nuru, ni lazima usonge mbele, ni lazima ufanikiwe. Neno la Mungu linasema kwamba ukiwa unasoma neno la Mungu ni kwamba unamsoma Mungu mwenyewe. Ukiwa unasoma neno la Mungu utakuwa unamsoma Mungu mwenyewe. Kwamba neno la Mungu likiwa ni taa na mwanga kwenye maisha yako, kwenye uchumi wako, kwenye kila chochote ambacho unakifanya, ni lazima Mungu akusaidie, kwa sababu umemuishi yeye, umetembea katika yeye, umetembea katika mapenzi ya kwake. Ni lazima ufanikiwe. Kila utakachokifanya, kila utakachokinena, ni lazima kitakuwa ni nuru. Maana nafsi yako, mwili wako na roho yako vyote vimejawa na nguvu ya Mungu, vimejawa na nuru, na kila anayekutazama ataona Mungu aliyeko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu kingine ambacho kitasababisha wewe kijana kufanikiwa 2025, ni lazima uzibe mianya yote ambayo inafanya heshima yako kama kijana ishuke. Ni lazima uondoe kila chochote ambacho kinafanya heshima yako ishuke. Tukiangalia ile Timotheo wa kwanza mlango ule wa 4 mstari wa 12, neno la Mungu linasema mtu yeyote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo. Kila unakopita uwe kielelezo, kila unachokifanya uwe kielelezo. Maana wewe ni kijana, maana wewe una nguvu, maana una uwezo wa kusonga mbele, maana kila eneo unalopita ni lazima tuone kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Anasema kwamba chochote ambacho unaona kwamba hiki kitashusha heshima ya kwangu, hiki kitafanya jina la Mungu litukanwe, ni lazima uondoe hizo tofauti zote, uachane na marafiki ambao hawafai, uachane na madeni ambayo yanakusumbua, uachane na kila eneo ambalo unapita unaona kabisa ni kinyume na kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili kijana afanikiwe ni lazima aishi katika maisha ya kumpendeza Mungu. Ukishakuwa ni mtu wa kusoma neno la Mungu, ukishakuwa ni mtu wa kutembea kwenye kusudi la Mungu, ni lazima utakuwa ni mtu wa kumpendeza Mungu, wa kufanya yaliyo ya Mungu, kusikia sauti ya Mungu, kusikia kile ambacho Mungu anataka ufanye, nini ufanye na kwa wakati gani ufanye. Kuna vijana wengi wamejiingiza kwenye mambo ambayo wanaona kwamba watafanikiwa kwa haraka, lakini amani ya Mungu haijaruhusu ndani. Kama tulivyoona kwa mwanzo, tumeona kwamba chochote kile ambacho utasikia amani kukifanya kama Mungu amekiruhusu, ni lazima ufanikiwe. Kuna vingine unafanya Mungu hajaruhusu kwa wakati huo, unakifanya hakiwezi kufanikiwa. Ni lazima ufanye yale ambayo yote yanampendeza Mungu. Ukifanya yote yanayompendeza Mungu, lazima Mungu naye atashughulika na mambo yako. Ni lazima tuishi maisha ya kutafuta uso wa Mungu muda na wakati wowote. Kabla ya kufanya jambo lolote na baada ya kufanya jambo lolote, ni lazima tumuulize Mungu, lazima tumshirikishe Mungu. Na vyovyote vile ambavyo tutavifanya, ni lazima Mungu atavibariki, kwa sababu tayari tuko kwenye kusudi la kwake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuone kitu kingine ambacho kinaweza kikaleta mafanikio kwa kijana ni kwamba huyo kijana ili afanikiwe lazima awe ni msomaji mzuri wa neno la Mungu. Ni lazima awe msomaji mzuri wa neno la Mungu. Tukiangalia ile Luka 8, Luka ule mlango wa 8 mstari ule wa 12. Luka mlango wa 8 mstari ule wa 12, neno la Mungu linasema, wale wa karibu na njia sikiao, kisha uje Ibilisi akaliondoa hilo neno mioyoni mwao, wasije wakaamini na kuokoka. Kwa ukiwa msomaji wa neno la Mungu, adui anakufuatilia, anataka kuondoa kile cha Mungu.
Lakini ukawa unaliishi kusudi la Mungu, ukawa unasoma neno la Mungu, adui hawezi kuja na kufanya chochote. Roho ya uharibifu haiwezi kuingia ndani mwako. Kile chochote ambacho adui anataka kufanya kwenye maisha yako, akakutana na neno la Mungu, akakutana na imani thabiti, akakuta unampendeza Mungu, hana namna ambavyo ataweza kukushinda. Anasema lolote lile ambalo tutalifanya, tukafanya kwenye mapenzi ya Mungu, ni lazima Mungu atatushindia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuone pointi nyingine inasema, ili kijana aweze kufanikiwa ni lazima awe na tabia ya kuombea maono ya kwake, aidha kwa kufunga au kwa kutoa sadaka au kwa kufanya vyovyote vile, lakini lazima awe na tabia ya kuombea maono yake. Kuna watu wengi wana akili ya kutengeneza vitu vingi na kwa ukubwa sana, lakini havifiki mwisho. Kwa sababu gani? Kwa sababu hatuna tabia ya kuombea kile ambacho Mungu ametupa kufanya kwenye maisha yetu. Wako watu wengi waliokuwa na tabia, waliokuwa na mambo mengi sana ya kufanya. Alikuwa na akili ya kufungua kampuni, alikuwa na akili ya kujenga nyumba. Alisema 2025 ni lazima nijenge nyumba. Kila siku anasema 2025 lazima nijenge nyumba. 2025 imefika. Hana hata future, akili ya kufanya kile kitu hakisogei, hana fedha, hana nini. Lakini tunaambiwa kwamba kila chochote ambacho Mungu amekupa kukifanya, chochote ambacho Mungu amekupa idea kufanya, mawazo yoyote ambayo yanakuja kwenye akili yako yanakuwa kama ni mawazo, lakini Biblia inatuambia kwamba ni mawazo ya Mungu, kwamba anatupa na kutuwazia yale yaliyo mema. Sasa kama Mungu ametupa na kutuwazia yaliyo mema, ni lazima yale maono ambayo Mungu ametupa tuwe na tabia ya kuyaombea. Inawezekana ni kampuni kubwa, ni lazima uwe na bidii ya kuomba kwa viwango vikubwa. Inawezekana ni nyumba, lazima uwe na bidii ya kuomba kwa namna ya kujenga nyumba, na lazima kwa namna hiyo ukawa na tabia ya kuombea kwa namna hiyo, ukawa na tabia ya kufunga, ukawa na tabia ya kumsemesha Mungu na kumshirikisha Mungu kila unachokifanya. Ni lazima atakupata na design na nyumba ambayo utajenga. Unaweza ukasema nataka kujenga gorofa. Maombi yako unaomba ni ya kujenga chumba kimoja. Ndio maombi ambayo unayaomba. Bidii ya kitu ambacho unakifanya kutokana na ukubwa wa hiyo bidii, ni lazima uwe na bidii ya kuomba kutokana na hayo maono ambayo ulio nayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu hawezi kufanikisha nje ya kusudi lake, na kusudi la Mungu ni neno la Mungu. Ili uweze kufanikiwa ni lazima ukae kwenye kusudi la Mungu. Ili uweze kufanikiwa ni lazima ukae kwenye mpango wa Mungu. Ukiwa mtii wa neno la Mungu, lazima Mungu apambane na maisha yako. Ukiwa ndani ya kusudi la Mungu, ukatembea kwenye mpango wa Mungu, ni lazima Mungu apambane na maisha yako. Ukiwa mtii wa neno la Mungu, lazima Mungu atapambana na alaye fedha yako. Atapambana na alaye fedha yako. Pointi nyingine tunaona kwamba ukiwa mtii wa neno la Mungu na kumsikia Mungu kile ambacho anataka, ni lazima atapambana na yule anayegusa afya yako, yule anayeharibu afya yako, yule anayefanya unatumia fedha zako kinyume na kusudi ya kile ambacho ulitakiwa kukifanya. Ukiwa mtii wa neno la Mungu, Mungu atapambana na anayeua maono yako. Tukiona ile Isaya 45, Isaya 45 ule mstari wa 3, neno la Mungu linasema, nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, naam Mungu wa Israeli. Nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, naam Mungu wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa mahali pasiri. Ukiwa mtii wa neno la Mungu, ukafanya yaliyo ya Mungu, ukafanya yale mapenzi ya kwake, ukatembea kwenye nuru ya Kristo, Atakupa hazina zilizofichwa gizani, kwa sababu Mungu wetu hafichwi na jambo lolote. Anasema na mali zilizofichwa mahali pa siri, mbele za Mungu tu wazi, hakuna siri mbele za Mungu. Kwa zile hazina ambazo zimefichwa huko atakupa kwa sababu umetembea kwenye kusudi la Mungu. Atakupa kwa sababu umekuwa na tabia ya kuombea maono yako. Atakupa kwa sababu amekuwa ni mlinzi kwenye maisha yako na yale maono amekuwa akiyalinda. Anasema upate kujua mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, naam Mungu wa Israeli. Ni mara ngapi tumemwita Mungu kwenye maono yetu? Ni mara ngapi tumetembea kwenye kusudi la Mungu? Ni mara ngapi tumekwama tukaona kwamba sisi hatuwezi tena? Anasema kwamba tukimtii na kutembea kwenye mapenzi ya kwake. Ni maombi yangu kwamba 2025 tutembee kwenye kusudi la Mungu. 2025 tumshirikishe Mungu kwenye mipango na maono na kile ambacho Mungu amekusudia kutupa. 2025 tutembee kwenye kusudi na kwenye mpango ule ambao Mungu ametukirimia miaka hiyo. Anasema anatangaza mwisho mwanzoni. Nasi 2025 ukiwa ni mwaka wetu wa kushinda na kufanikiwa na kuvuka, ni lazima atatupatia hata marafiki ambao Mungu amekusudia, wale marafiki walio sahihi wanaweza kubeba future yetu, marafiki sahihi ambao wanaweza kutembea na sisi kwenye kusudi la Mungu. Anasema kwamba ataharibu na kupambana na yule anayeharibu ndoa zetu, anayeharibu mahusiano yetu. Ni mara ngapi ndoa za watu zimeharibiwa na marafiki? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeona marafiki wengi wamekuwa ni washauri wabaya kwenye ndoa za wenzao. Ni mara ngapi Mungu ambaye amesema kwamba hata kwa namna hiyo yule anayeharibu mahusiano ya kwako yaliyo mazuri, yenye afya, yenye usafi, yenye kusudi la Mungu, Mungu anapambana na yule anayeharibu, yule anayeua, yule anayevunja ndoa za watu ambao kusudi la Mungu limekuwa ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Tukiangalia ile Malaki mbili ule mstari wa 16a, Malaki 2 ule mstari wa 16a, neno la Mungu linasema, maana mimi nachukia kuachana, asema Bwana Mungu wa Israeli. Maana mimi nachukia kuachana, asema Bwana Mungu wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anachukia kuachana. Biblia inasema kwamba alichokuunganisha Mungu mwanadamu hawezi kukitenganisha. Ni kwa mara ngapi watu marafiki wamekuwa ni watu wa kuchonganisha, wamekuwa ni watu wa kuharibu ndoa za watu, wa kuvunja mahusiano ya watu. Kila ambacho Mungu amekusudia kukifanya kwenye maisha yetu, amekusudia kufanya kwenye mahusiano yetu, amekusudia kufanya kwenye ndoa zetu. 2025 ni maombi yangu kwamba akafanikishe, akafanikishe, akatuongoze kila tutakachokifanya, tufanye katika usafi na katika kusudi la Mungu. Tuone pointi nyingine inasema kwamba Mungu atakuonyesha mradi wa kufanya, hata ruhusu kila mradi kwako wa kumalizia fedha ulionao bila mafanikio. Ukiwa mtii wa neno la Mungu, ukiwa msomaji wa neno la Mungu, ukiwa mtu wa kumpendeza Mungu na kufanya yaliyo ya kwake, ni lazima atakuonyesha hata miradi ya kufanya. Ukiwa kama kijana na una nguvu na una miradi ambayo unataka kufanya ili uweze kufanikiwa, umekwisha kuwa na tabia ya kuombea miradi yako, umeshakuwa na tabia ya kutii neno la Mungu, umetembea kwenye kusudi la Mungu. Mungu atakuonyesha mradi wa kufanya, anakuambia ufanya, usifanye. Ni kwa sababu gani? Umetembea kwenye kusudi la Mungu. Hata ruhusu utumie miradi, utumie fedha zako kufanya miradi ambayo haina mafanikio. Hata ruhusu utumie fedha zako kufanya kazi ambayo anajua kabisa hautafanikiwa. Hata ruhusu ufanye chochote kile ambacho sio kusudi la kwake, sio mpango wa kwake wewe 2025 ufanye. Chochote kile ambacho atataka wewe ufanye 2025, ukiwa ndani ya kusudi la kwake, ni lazima atafanikisha. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Tuone tena kwenye neno la Mungu ile Waebrania 10 mstari ule wa 38, Waebrania 10 mstari ule wa 38, neno la Mungu linasema, Waebrania 10 ile 38, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita roho yangu haina furaha naye. Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita roho yangu haina furaha naye. Mwenye haki wa Mungu anaishi kwa imani. Mwenye haki wa Mungu anaishi kwa imani. Kwa hiyo katika kile utakachokifanya, hata katika kujenga imani yako, lazima ukae kwenye kusudi la Mungu. Anasema mwenye haki wake ataishi kwa imani. Ni lazima kila tunachokifanya tufanye tukiamini kwamba tutafanikiwa, tufanye tukiamini ya kwamba Mungu atafanya. Mungu anasema kwamba ukisitasita hana furaha nawe. Ni mara ngapi tumeona kwamba tumejaribu, anasema kwamba kuna ile msemo kwamba nilitaka nipite njia hii lakini sikutaka kupita, nikapita njia nyingine. Roho Mtakatifu akiwa anasema na wewe ndani, chochote kile ambacho unasikia amani kukifanya, chochote kile ambacho ni cha mapenzi ya Mungu, imani yako inakuruhusu kupita hapo. Na ukipita kwa imani bila kusita, hata kama njia ni ngumu kiasi gani, bado utashinda. Anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Ni mara ngapi tumesitasita? Ni mara ngapi tumenenda kinyume na kusudi la Mungu? Ni mara ngapi tumechagua marafiki tunaowataka? Ni mara ngapi tumefanya vitu ambavyo vinapita uwezo wetu, mwisho wa siku vinatuumiza? Mungu anasema kwamba mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Hata kwa hicho kidogo ulicho nacho, bado Mungu ana uwezo wa kufikisha mbali. Mungu ana uwezo wa kukuinua. Mungu ana uwezo wa kukufanya ukasogea na kusogea na kusogea tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili ufanikiwe ni lazima uwe na tabia ya kuenenda sawa sawa na kile ambacho Mungu anataka ufanye kwa wakati na muda ambao anataka. Kwa wakati na muda ambao anataka. Ni mara ngapi tumekuwa tukifosi kufanya kitu ambacho huo muda Mungu hajataka ufanye? Labda ulitakiwa kujenga kwa wakati huu, lakini umesogea, umeacha yale maono ambayo Mungu alikupa kufanya, hujafanya. Lakini Mungu anachotuambia ni nini? Tuishi kwa imani, tutembee kwenye haki, tutembee kwenye mapenzi ya kwake. Kama unataka kujenga, lazima umuulize Mungu, unataka kujenga wapi? Unataka kujenga nyumba namna gani? Lazima umueleze Mungu, lazima umwambie kile. Anasema kwamba tusichoke kumuuliza maswali, tusichoke kuongea naye. Anasema njooni kwangu tusemezane, tueleze hoja zetu mbele zake. Ni mara ngapi tumemweleza Mungu? Ni mara ngapi tumefanya ya kwetu wenyewe bila kumuuliza Mungu? Anasema lazima tuweke imani na kile ambacho tumemwamini Mungu kwamba atafanya kwenye maisha yetu, ambacho atafanya kwenye maisha yetu. Kuna namna ambavyo nyingine unaweza ukakaa ukamuuliza Mungu, hiki ninachokifanya ni sawa? Ile amani ambayo unasikia Mungu wetu anajibu. Ile amani unayoisikia kwamba ni wakati wa kufanya, utafanya. Sio wakati wa kufanya, usifanye. Kile ambacho Mungu ameruhusu ufanye, utafanya na utafanikiwa. Ambacho ni sio kusudi la Mungu kwa wakati huo kufanya, hauwezi kufanikiwa. Jambo lingine, kama unataka kujenga, kama unataka kufanikiwa 2025 kama kijana, lazima uwe na tabia ya kutembelea waliojenga. Kama unataka kujenga, lazima uwe na tabia ya kutembelea waliojenga. Lazima uwe na tabia ya kutembelea baadhi ya viwanja. Ni lazima uwe na fedha ya kununua kile ambacho unataka kununua kwa kutosha na kwa wakati sahihi. Ni mara ngapi tumeingia kwenye madeni ya kufanya vitu ambavyo sio mpango wa Mungu, sio kusudi la Mungu. Kusudi la Mungu ni kwamba tutembee kwenye kusudi la kwake, kwenye maono yale ambayo amekusudia, kwenye mpango ule ambao anataka tufanye, na tutembelee kile ambacho anataka tutembelee kwa wakati sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Ukishatembelea maeneo hayo, ukishatembea kwenye viwango ambavyo anataka utembee, ni lazima atakufanikisha. Sio atakupa fedha tu. Ukitii na kutembea kwenye kusudi la kwake, atakuonyesha na namna kutumia hiyo fedha. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kama unaweza kupanga chumba kimoja, una uwezo wa kujenga chumba kimoja. Kwa viwango ambavyo una uwezo wa kufanya hivyo, hata mbele una uwezo wa kusogea na kusogea pale ambapo utatembea kwenye kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwamba atapambana hata na yule anayekula na fedha yako pale ambapo utatembea kwenye kusudi na kwenye mapenzi ya kwake. Ni mara ngapi tumetumia fedha isivyo sawa? Ni mara ngapi tumenenda kinyume na kusudi la kwake? Lakini Mungu wetu ni Mungu wa rehema. Anasema tukirudi na kutubu na kunyenyekea, mkono wake utatuokoa na sikio lake litasikia kile ambacho anataka kusema na sisi na kile ambacho tunataka kumwambia. Lazima tutakaa, tutasemezana naye. Vyote hivyo ambavyo ili tufanikiwe 2025 ni lazima tutembee kwenye kusudi la Mungu. Anasema ni lazima tujijengee roho ya maombi, ya kuombea chochote kile, ya kuombea maisha yetu, ya kuombea vile ambavyo tunataka kuvifanya, ya kuombea maono yetu. Vyote hivyo tukivifanya kwenye kusudi na kwenye mpango wa Mungu, ni lazima Mungu atatufanikisha. Ni maombi yangu mbele za Mungu kwamba kila unayenisikia uwe na tabia ya kuombea maono yako, uwe na tabia ya kutembea kwenye kusudi, uwe na tabia kusoma neno la Mungu, uwe na tabia ya kufunga na kuombea kile ambacho Mungu unataka kufanikishe 2025. Bwana Yesu asifiwe. Ninawapenda, ninawapenda sana. Karibuni tena ibadani kwetu, tusikie kile ambacho Mungu anataka kusema nasi kwenye vipindi vyetu. Amen.